Nauliza hivi, nini maana ya kuzini?
Yes. Kuzini, wewe unaona ni nini? Kuzini ni mtu ambaye amefanya mapenzi ni mwanamke ambaye amefanya mapenzi na mwanaume mwingine.
Haya. Na walileta mwanamke na nani kwa Yesu?
Walileta mwanamke alikuwa pamoja na ule mwanamume,
Alikuwa anafanya mapenzi peke yake. Kwa Yesu walimletea watu wangapi?
walimletea huyo mmoja, huyo mwanamke.
Na mwenye walikuwa wanazini naye kwa nini walimwacha?
Si wewe, si unajua wanaume wanakuanga na mbio? Wewe vipi?
Andiko lako linaendelea kusema
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Hii kitabu cha mwisho umesema Biblia imesema usiue.
usiue.
Haya, nisiingia kwa Korani ukanipeleka nje. Nataka Korani 2:191 yasema aje?
Aya, tusikie nasemaje aya ya Qur'ani. Na Shadrack, ukisema usomee Qur'ani usiseme andiko.
Haya,
Qur'ani haina maandiko. Qur'ani iko na aya.
2:191 inasema hivi: au billahi minashaitani rajim.
Ndio. Naam.
191, 191 inasema hivi, na waueni.
Aha.
Anasema hapo imetosha.
Akwendi hivyo. Ile ya Kutoka 20:13 ile ina andiko ngapi?
Hiyo ni andiko imekamilika. Moja
Aya, soma aya yote.
inasema hivi, Kutoka inasema usiue.
Na hiyo ni na imeishia hapo.
Imeishia hapo. Hii andiko inaendelea, lazima tumalize.
Na tutaangalia ni nani wanauawa. Aya, soma aya.
Inasema hivi,
Kajaja sana haka kama weta.
na waueni hao wanaokupigeni bure.
Hebu mpe. Wanauawa wanaofanyaje?
Wacha aendelee mpaka 92.
Aya, endelea mpaka 92.
Amebadilisha tena. Aya, inasema tena, na waueni hao wanaokupigeni bure popote muwakutapo, na muwatoe popote wanapokutoeni, kwani kuwaharibu watu wa dini ya kwani kuwaharibu watu na dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua.
Kabisa. Kabisa. Naona kuharibu watu na dini yao, Mungu ashatoa amri. Ni kama vile amesema gani? Qur'ani, hebu mpe mic. Qur'ani inasema hao watu ambao kwamba wanatoa watu katika dini yao wafanywaje?
Wauawe na kutoka sasa.
Aya 20:13 kitabu, hebu mpe mic. Nayo Biblia inasema kina nani wauawe? Nipe 20:13 kitabu cha Walawi.
20:13 Walawi.
Na hiyo ni mambo inafanyika makanisani. Mungu anasema watu wa kuharibu watu katika dini yao, popote mwaonapo waueni. Hiyo ndio dawa isienee kama hii. Hiyo ni mbaya hata hii.
20:13 Walawi
Kwa nini Mungu anasema hivyo? Sababu Mungu anajua mwanaume akishaonja tu ashaharibika. Sikia vile Mungu anasema.
inasema hivi tena, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama anavyolala na mtu mke,
Ndio. Muwafungishe ndio mnatoa vile wanafanya kanisa ya Anglican. Ama Biblia inasemaje?
hakuna kufungishwa ndoa.
Wafungishwe ndoa. Ati John Njoroge umekubali kuolewa na wazungu.
Na Kamau
Have you accepted to get married to Griffin Isaac? Ndio inafanyikaga huko. Hebu Mungu anasemaje?
inasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama anavyolala na mtu mke, wote wawili hakuna kufungishwa nikaa, waueni wote.
Ndio. Hebu mpe. Mungu anasema hao nao wafanywaje?
Sasa.
Saa 11:30. Shadrach.
Yes, yes, yes.
Katika Qur'an Mungu alisema watu wanaowatoa watu na kuwaharibu nao kana dini yao wafanyeje?
Haya. Yes. Wauawe.
Na katika Biblia yako Mungu anasema mwanaume akilala na mwanaume mwenzake kama alavyo na mwanamke wafanywaje?
Wauawe.
Nani anatoa hii amri ya kuua?
Huyo ni Mungu.
Basi leta swali lingine.
Haya, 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 haya. Bado niko na wewe. Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka 8.
Yohana 8 mstari wa kwanza.
Hiyo imekufa na maji, hiyo imeyumbayumba ikaanguka kando.
Hiyo imekwisha hivyo.
Tutafute nyingine sasa. Yohana 8 ati waueni, alafu achia hapo.
Aya, juzi kuna Mkikuyu ameolewa South Africa. Pastor Mkikuyu ameolewa na South Africa. Hii kabila hii mimi nitatoka, hii kabila mimi nitatoka hii. Nitaenda kwa Register of Political Parties nibadilishe kabila. Ni wapi nabadilishwa? Ni kwa nani?
Nitoke hii kabila hii.
Inasema hivi.
Mimi nakuwa waria hawie, mimi nakuwa hawie, naingia katika hawie. Unajua sasa ni download. Faster faster nataka kubwaga maiki.
Aya, inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu mpaka mlima wa Zaituni.
Ndio. Yesu yeye alikuwa hana nyumba, hata hange afford kukondesha nyumba. Yeye alikuwa anapiga anahubiri, ikiingia usiku anaenda kulala kule mlimani. Ndio.
Aya, inasema hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni,
Baada ya kukuja asubuhi ametoka kule mlimani, amesuri kwenye alikuwa analala, akaingia hekaluni.
na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anawafundisha.
Ndio.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Ndio. Ndio.
Basi katika Taurati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ndio.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akafanyaje? Alikuwa ni msomi.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Hao mahapisi. Ndio. Ampe alete hoja.
Yes, umenipata vizuri.
Nimekupata loud and clear.
Niwaigwa. Okay. Mtu yeyote asiye na dhambi, mtu yeyote asiye na dhambi na awe wa kwanza.
Kwa nini aliwaambia hivyo?
Sasa ndio nataka wewe usinifafanulie Bible.
Taratibu, andiko ni lako, ngoja nikuhoji kwanza mpaka nielewe andiko.
Yes.
Hapa Waislamu hatuendi kama Ukristo.
Ndiyo, na Wakristo hawaendi kama Waislamu.
Aterukaruka na Mungu mmoja unarukaruka bila kuuliza pasta kwa nini rukaruke?
Continue, continue.
Hebu subiri. Kwa nini Yesu aliwauliza mwenye hana dhambi wa kwanza kumtupia mawe? Kwa nini?
Sema sasa.
Andiko si la kwako.
Si ndio? Hapa hapa vile tumekaa hivi.
Hujui ni kwa nini?
Niambie kwa nini?
Nauliza hivi, nini maana ya kuzini?
Yes. Kuzini, wewe unaona ni nini? Kuzini ni mtu ambaye amefanya mapenzi na, ni mwanamke ambaye amefanya mapenzi na mwanaume mwingine.
Haya. Na walileta mwanamke na nani kwa Yesu?
Walileta mwanamke alikuwa pamoja na ule mwanamume,
Alikuwa anafanya mapenzi peke yake. Kwa Yesu walimletea watu wangapi?
walimletea huyo mmoja, huyo mwanamke.
Na mwenye walikuwa wanazini naye kwa nini walimwacha?
Si wewe, si unajua wanaume wanakuanga na mbio? Wewe vipi?
Andiko lako linaendelea kusema walimfanya hivyo ili kumjaribu Yesu wapate kumfanyaje?
Na Yesu akasema aje?
Kabla tutaenda huko, twende step by step.
Wapate kumshtaki.
Walimleta mwanamke peke yake, wakaambia Yesu, tumepata huyu mwanamke akizini.
Ndiyo.
Yesu akainama chini akafanyaje?
Yes. Akaandika,
Yesu aliandika nini?
kuandikwa hapo haijasema aliandika nini.
Haya, sikiza, aliandika nini? Baada ya kumletea yule mwanamke kuwa amezini
Yes.
akiwa peke yake, Yesu aliinama akaandika Shadrach na Njeri, akaandika Kamau na Wairimu, akaandika Otieno, kwa sababu wenye kuzini ni wangapi?
Yes. Hapana. Yes. Wawili.
Akauliza yule mwanamke, unaitwa nani? Akamwambia naitwa fulani. Akaandika jina hiyo mwanamke, pande hii akaweka question,
Na akasema aje?
akaweka nini?
Ndiyo, akaweka question.
Question mark. Maana yake mwenye alikuwa anazini na huyu mwanamke yuko wapi?
Yes. Na hapo
Taratibu. Ndio akawaambia kwa sababu wamemdanganya huyu mwanamke alikuwa anazini, wamemfumania kizini, na ni uongo, hawakumfanyia mwanamke kizini. Ndio walimleta peke yake kumjaribu Yesu ahukumu mwanamke ili waseme Yesu amekosea, wamshike wamweke msalabani. Ndio Yesu akawaambia mwenye hana dhambi, kwa sababu taratibu, kwa sababu wote walikuwa na dhambi ya kumdanganya Yesu, wamekuta mwanamke akifanyaje?
hebu anzia hiyo mbili tuone alikuwa na
Ngoja tumalize uliotoa.
yes. Alijua wapi? Mbona walijua?
Fanya hivi. Shadrach.
Yes.
Hiyo tumeelewa. Walikuwa wanamjaribu Yesu, wakamzuilia mwanamke alikuwa anazini, kumbe ni uongo. Ndio Yesu akaandika chini wanazini ni wawili wawili, akaandika jina yule mwanamke, akaweka question mark. Mlimvumania akizini na nani? Ndio wakaona ala, Yesu ametupata.
Na hiyo
Akawaambia taratibu, akawaambia asiyekuwa na makosa ama dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe.
Kwa sababu sheria ya Mungu inasema watu wakizini wapigwe nini?
Mawe.
Kuna swali lingine?
Dhana mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe.